Hello guys, welcome to my YouTube channel again. It's your girl Hawa hapa. Ni siku mingi tujaonana na nyinyi, but ni tu hapa na pale, situation imekuwa hard huku, but tunajaribu tu kusurvive huku kwa hii msitu. Yeah. So guys, venye mnaona to the last episode tulikuwa tumeweza at least kurudisha huyu sawa, cause her aunt alikuwa amemwekea zile uchawi. So leo tumeamua leo ni sisi na hii kichaka mpaka tupate mali. So guys, cameraman, hebu tuingie hivi kidogo. So guys, ndo tukuje tuanze kutafuta Malik. We have been fasting for the past one week. Lazima unajua maombi, kila kitu ndio ikuwe sawa, lazima tuombe.
Kuwa na maombi.
Yeah. Maombi ndio the key to the solution ya wachawi. So guys, tumekuwa tuki fast for one week tukiwa na hawa wasichana wetu hapa. Wameweza kutusaidia hata pia kwa maombi. By the way, Fay, unaona uko na rafiki mzuri. Yeah, since kwa hizi mashida zote tuanze kila kitu nini, ameweza kusimama na wewe. Hata wakati ulikuwa unatusumbua, anti yako alikuwa amekuwekea uchawi, ulikuwa unatusumbua, yeye alikuwa hapo na wewe, unaona? Na akatuambia that wewe uko tu sawa, akakupigania hata kama hukukuwa sawa, alikupigania mpaka dakika ya mwisho. Sisi tukamuelezea, unaona? Na akakubali, finally ukaombewa ukarudi sawa. So guys, sisi huku venye mnaona ni kung'ang'ana tu, tunang'ang'ana huku kwa hii msitu, huku kwa wenyewe. Unajua hii si nchi yetu, hii ni nchi ya wenyewe, unaona? Na tungependa hata kutoka huku. Hebu kabla sijaongea sana, pastor, ongelesha watu.
Hello guys, praise God. Yeah, Mungu awabariki sana. Yeah, niko hapa Pastor Ken. Naona sasa tuko mahali hapa Tanzania. Yeah, so sisi tu tunahitaji tu maombi yenu, sababu bila maombi yenu hatutaweza hii mission. So tunawaomba tu mahali penye muko, mutusaidie tu katika maombi na Mungu atatusaidia. Ya, Mungu awabariki na Mungu awaonekanie.
Na unaweza tuombe tu.
Oh, amen, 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 amen. Ya, Mungu awabariki na Mungu awaonekanie mahali popote mko. Mungu awapiganie na Mungu aajali katika maisha yenu, sababu kwa wakati huu, kwa hii safari ya Christmas mengi imefanyika na mengi bado imeendelea. Wengine wamejikuta kwa ajali, wengine wamepigwa vita, lakini heri wewe unayemtegemea Mungu, wewe anaye muomba Mungu, Mungu hawezi kukuacha kamwe. So ninajua ya kwamba katika kila kitu Mungu atatenda kila kitu na kitakuwa sawa katika kila maisha yetu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, ninakushukuru kwa ajili yako mfalme wa amani. Ninakuinua Jehova Jire, mtetezi wetu. Ninakuomba Jehova Jire uliye juu sana, wewe uketie kiti chako cha enzi Bwana, utuangalie mahali hapa Bwana, mahali tuko hapa Tanzania. Jehova, umetujua Jehova jinsi tumefika mahali hapa Jehova. Hata kwa sasa hivi Jehova, tunajua ya kwamba uko pamoja nasi. Jehova Jire, utupiganie kwa hii mishoni, utupiganie Jehova, ututendee mambo yako Jehova Jire. Kila nguvu za maroho, Kila nguvu za uchawi, Jehova, tunakuomba kwa ajili yako Jehova, ukaiangamize, ukaiangamize kwa damu yako Yesu, ukaiangamize na ukaiharibu. Jehova mtetezi wetu, usimame pamoja nasi mpaka tukamalizane na hii mission. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen.
Yeah, asante sana Pastor. So guys, venye tunawaambia hii mission ijakuwa rahisi, but still tunang'ang'ana tu hapa na pale so that at least lazima mission ikuwe successful as we promised, na lazima tupate Malik alafu at least ndio tukue uhuru, si ndio? Yeah. Hata cameraman ameweza asikisikii poa, sijui ni juu ya baridi nini. Hata mimi unajua kuna jaketi moja nilikuwa nayo na hiyo tu ndo nimempea.
Ukweli.
Alafu unaona pia watoto baridi.
Ukweli.
So cameraman, hawa watoto tu wakae hivyo nyuma yako please, na uangalie as we go. Unajua venye tuko hivi, sisi wote tuko tunafuatana, so tunafaa kuchungana, you see, ndio kila kitu ikuwe sawa. So guys, sisi tunaomba tu nini, muendelee kuwa na sisi, na pia tunashukuru Mungu tuliweza kuokoa wale watoto watatu ambaye kama tungewaokoa sahii wangekuwa wanatumiwa kama nyama pale kwa ile hoteli wanakuliwa. Ni heri uokoe maisha ya mtu, kweli ama uongo Pastor?
Ukweli, ukweli.
Kuliko unaona hii roho, unaona huyu mtoto unaweza muokoa, lakini unakosa kumuokoa na anakuja na kufa. Unaona hiyo si mzuri. Lakini si tunashukuru Mungu tumeweza kuokoa watoto watatu na tunajaribu tu. Unajua sahii niko sure wazazi wao mahali wako wanapitia a lot. Niko sure sahii mahali wazazi wao wako wanawatafuta kila mahali. Lakini si tunasema as long as tumewaokoa hiyo ndio muhimu.
Muhimu.
Lakini njia ya kuenda kutafuta wazazi wao ama nini, hiyo tutashindwa. Hiyo ni kazi rahisi sana. Na huyo mama mchawi ambaye alikuwa amechukua watoto alisema that hao watoto ni wa Kenya, wametoka Kenya. Anasema aliwatoa huko na ni majirani.
Ukweli.
So yeye alichukua watoto wa jirani na akakuja akawaleta huku ndo awa sacrifice huku, unaona? Na kuna wale watoto, Pastor, uliona wale watoto tuliokoa? Kuna watoto wengine tuliowaokoa walikuwa wa saba. Na hao watoto uzuri, watu wao walikuwa kutoka tu hii kijiji. Hata tunashukuru Mungu, huyu ndo alituonyesha, akatuonyesha hawa watoto na wajua nini, na tukawarudisha kwa watu wao, na watu wao wakafurahia, si ndio? So guys, sisi tunashukuru Mungu. Unajua hii kazi ni ya Mungu, Mungu ndo ametupea hii kazi. That's why unaona hata kama tulikuwa kwa mishoni yetu bado tunapata tunaweza kuokoa wengine pia, si ndio? Wenyewe ambayo wako kwa shida. So guys, nyinyi mahali tu mko, tunaomba mkeep kuendelea kutuombea, hata kama mtafast, hata kama mtajitolea hata tukufast, hata kama ni siku moja ama siku mbili, mnatuombea tu juu huku si kurahisi, huku kukaa kwa hii vichaka si kurahisi, unaona? So mimi nilikuwa nataka kukuuliza, huyo anti yako unaweza jua mali yako, utuelekeze tujue mali kako?
Anti yangu sijui saizi penye ako.
So wewe ulikuwa unajua anti yako ni mchawi?
Ah.
Na mlikuja aje huku? Ujuu mlikuwa mnasema, wewe ulikuwa umeniambia huku si kwenyu. Hata hujui huku.
Mi nilijipata tu huku, mi sijui tulikuja aje.
Ndio sasa niliona anti yako ako na nyumba, wewe pia uko na nyumba. Si kuna nyumba ulituonyeshanga siku ingine ukasema ni nyumba ya huyu?
Ndio.
Lakini na sasa si unasikia yeye anasema yeye hajui wenye walifika huku.
Mi hata sijui kama ni, mi najuanga ni wa huku. Nasikia leo ndo nimesikia ni Mkenya.
Hizo siku zote alikuwa rafiki yako. Hujawahi jua ati yeye ametoka Kenya?
Hajai niambia.
Na hata wewe pia hujui venye ulikuja huku. Kwani hukuambia rafiki yako huyu na ni wa karibu? Kwani hukumwambia wewe ni wa kutoka Kenya?
Sasa mi nilijipata huku, sasa ningemwambia angenipeleka kwetu, sasa nikakaa tu.
So ulikuwa unajua uko kwa nchi ya wenyewe.
Eh, lakini sijui tulifika aje, nilifika huku aje.
Haujui venye ulifika.
Mm.
So hata sasa hii tukisema tupeleke kwa huyu anti yako, unajua si wewe ulishuhudia?
Mimi nilishuhudia kila kitu. Anti yako ni mchawi ukweli. Anauzia watu nyama ya watu. Hivyo ndo mimi namjua.
Si umesikia? Anti yako ni mchawi. Na yeye ameishi, yeye unaona hata watoto wenye tumewaokoa, yeye ndo ameishi akienda na kidnap watoto wa wenyewe, anakuja anawapika pale kwa hoteli. Anachukua hata watu wazima anawa sacrifice, anawapika kwa ile hoteli. Na sasa sahii ako na rafiki, ako na kijana mwingine wetu Malik, tunamtafuta. Unaona? Na ni anti yako ndo ako na yeye. Sasa wewe umeamua aje? Utaungana na sisi mtusaidie ama unataka aje?
Nitaungana na nyinyi.
Kwa sababu si hata wewe unataka kwenda kwenyu. So umesema that mama yako, uko na mama yako Kenya na watoto wenyu.
Mm. Eh.
Okay, wacha tu tuombe. Juu hata sisi tujui venye tutatoka huku, sawa?
Mm.
But in any way tukipata chance ya kutoka huku, tutatoka tu sisi wote. But for now, wacha tu tuendelee. Juu kuna kijana ambaye tunamtafuta na huo anti yako ndo ako naye. Na kabla hajamfanyia chochote, tunafaa kuenda kumrescue. Juu anti yako aliambiwa tu huyo kijana kafara so that atakuwa tajiri. Unaona?
Mm.
Na anadanganywa. Huo mtu mwenye ambaye amemtuma ni anaitwa Maxwell na ni mkubwa wa mashetani. Huyo hata anakutumia tu, anakutumia. Anakuambia nifanyie hii kazi, nifanyie hii kazi, hizo pesa apeani. So unaona hata akisacrifice yule kijana, anti yako hakuna faida atapata. Atapata hata yeye kumbe anauliwa, unaona?
Mm.
So na niko sure unaona hivyo venye wewe uko huku kwa senses zako, ndio hivyo tu ndio bado anti yako hayuko kwa senses zake. So pia sisi tungependa tuende tumuokoe at least ndo asikuwe pali pabaya, tumuokoe. Si ndio?
Mm.
Sasa wewe ungependa tumuokoe na arudi normal like before alikuwa.
Eh.
So kama unataka hivyo wewe utaungana na sisi tuende tumtafute, na mali tutapata huyu kijana, niko sure tutapata hata nani?
Aunti yangu.
Na unasikia wewe si hata wewe ulisemanga tu that hii nini, hii msitu iko hapa.
Mm.
Kama siku nyingine tulitembea, kwa tunatembea, tulipata mwili ya mtu amekufa. So situjui ni nini inaendelea kwa hii msitu, but tujaribu tu kuharakisha, at least tuende tukitafuta tafuta kwa hii kichaka one by one, tuone kama tutapata huyo mali, si ndio?
Mm.
Ama niaje cameraman? Tuendeni basi.
Twendeni.
Yote alimaliza yote msalaba, yote
Alimaliza yote msalabani, yote maliza yote msalabani,
alimaliza msalaba, yote alimaliza.
alimaliza
Twendeni hivi. Te msalabani, yote alimaliza yote msalabani,
alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani, te alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani,
yote msalaba. Pole pole tu. Yote alimaliza yote zayo. Woo. Yote yote.
alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani.
Huku kuna njia? Kuna njia? Pole.
Kai, pole.
Mteremko.
Damu ya Yesu li.
Tembea tukiangalia.
Damu ya Yesu.
Hata Malika anaweza itika. Mungu anaweza.
Malik.
Malik.
Malik. Malik. Malik. Huko anaweza kuwa huku kweli. Lakini naona.
Sidhani. Sidhani kama
Malik. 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 Ama labda amemnyamazisha. Huwezi jua. Malik.
Malik.
Malik. Malik. Unamwona? Unamwona?
Hakuna dalili.
Malik. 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 Mnamwona?
Malik.
Cameraman.
Umeona?
Hatumuoni. Malik. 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 Chungi. Malik.
Hakuna hata dalili.
Eh. Hata huyo mama mwenyewe simuoni. Na ndo venye anakuanga huku kwa hii kichaka.
Unajua alidisappear.
Eh?
Alidisappear.
Ana disappear aje? We. Ni kama tuko mwisho. Malik. Cameraman.
Yes.
Ni kama tumefika mwisho. Malik.
Naomba haki Mungu atufungulie.
Huku hata hakuna njia. Hakuna njia. Tutafanya aje?
Pasta tuombee hapo kwa sababu
In the name of Jesus. Malik hapatikani. Ama wamefunga midomo yake.
Labda aongei. Ndio mama anajifanyanga invisible.
Malik.
Malik. Hakuna njia.
Malik.
Malik.
In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, tunakuomba Jehova, tupiganie Jehova hapa jangwani. Jehova Jire, hatuwezi bila wewe Jehova Shama. Jehova, tuonyeshe njia Bwana, shuka mahali hapa Yesu Kristo, tuonyeshe njia zako Baba, tupiganie mahali hapa Jehova, tutendee Jehova mfalme wa amani, tukuone Jehova Baba. Yesu Kristo kuwa nasi, Yesu Kristo kuwa nasi Jehova Jire, tusaidie mahali hapa Yesu Kristo. Umetamalaki Yesu Jehova Jire.
Mungu atusaidie tu. Mungu atuongoze. Juu sasa huko hakuna dalili kabisa.
Cameraman, hebu ujifanye ni kama unarudi nyuma hivi.
Tuende turudi tu hiyo penye tumetoka.
Tumwangalie side nyingine. Tulikuja hivi nini? Huko hata mtu anaweza potea. Juu mtu ajui mtu aliingilia wapi. Yote
Alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani.
sala
Kuna njia hapa, tuendeni. Kuna njia hapa, mmepata njia hapa, tuendeni, tuendeni. Yote alimaliza yote msalabani, alimaliza yote msalabani, yote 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 alimaliza yote.
Cameraman.
Which is which?
Ah, oh God.
Which is which? Ni huku ama huko? Oh my God.
Mungu tunaomba ushushe malaika wako ili waweze kutupa nguvu, tujue mahali Malik anaweza kuwa. Tumetembea kwa hii msitu kabisa na hatumpati.
Malik! Malik!
Nahisi ni kama Malik ako hii side. Hebu tuendeni. Yote alimaliza msalabani,
Yote alimaliza yote msalabani,
o yote
msalabani.
yote Alimaliza yote msalabani. Ni msitu ni kubwa aje? Oh my God. Oh my God. Wa? Huku ni wapi? Mbona venye hii msitu ni kubwa sana. Kuna barabara hivi, kuna barabara hivi. Oh God. Lakini nahisi Malik ako mahali.
Malik ako mahali.
Ako mahali huku.
Ako hapa karibu sana.
Malik ako hapa karibu.
Yes. Nahisi ako mahali huku karibu. So tusikufe moyo. Najua mmechoka. Cameraman. Hawa watoto wasitoki nyuma yako. Pole pole tutembea na wao. Huku naona kumejaa mwiba. Watoto wenyewe hata hawana viatu. Kwani huyo mama alipeleka viatu za watoto wapi? Eh? Kwa sababu watoto wenyewe hata viatu hawana, hata sweta hawana. Sasa sijui tutafanya aje. Huyo mama ni kama, but chunga tu, kuna hizo. Njoo nilikuwa nimenunua hizi rubbers. Kuna hizo viatu yenye nilikuwa nime moja nikampea. Alafu pia alisaidia. At least hata wao watajua kusurvive kabla wakuwe wakubwa. So without wasting time, naona kuna barabara huko huku.
Kuna barabara huku. Kuna barabara huku.
Huku kuna barabara.
Kuna hii barabara.
Kuna hii, kuna hii.
Hebu tufuate hii. Tuone kama tutaona dalili. Pole pole tuchunge. Na hii nini? Msitu ni kubwa aje?
Ni kubwa sana.
Huku ndo mnakujanga kutenya kuni.
Eh, huku ndo watu wanatafuta kuni.
Alafu mnapika na nini?
Tunapika na moto ya kuni.
Na kwani huku watu bado ni wanakaa ushago ushago?
Eh, huku ni ushago.
Kwa nini inakaa ushago ushago? Ama huku kuna
Huku hakuna watu wengi.
Wa?
Wachache, alafu ni kijiji kijiji, alafu unajua huku ni kubaya.
Na sasa kwa nini sasa watu waishi huku?
Juu huku penye watu wengi wenye wamejificha huku ni wachawi.
Sasa huku hii kijiji imejaa wachawi.
Na wezi.
Niki Hadi wezi.
Nahisi ni kama
Mali? Sasa tutafanya aje? Cameraman, kwa nini uko mbali hivyo? Na nani amekujoin?
Cameraman tena.
Uangalie mtu watoto huko nyuma.
Ni shida ametoka hapo ndani.
Ni kama amechoka. Toke, kapata mahali. Okay. Cameraman, hebu kuja karibia tuone mahali.
Sio kama huyo mama anakaa huku.
Mnaona nini?
Cameraman.
Hebu cameraman, hiyo ni nini hiyo? Jesus. Hebu angalia kama ni huyu mama anakaa huku bado ndani. Eh, unaogopa?
Ai.
Ama ni siko.
Cameraman, hebu angalia vile
Hiyo ni nyumba.
Ama ni nyumba ingine.
kunakaa.
Pastor, twende huko.
Hey, hebu.
Hmm?
Pastor, muone hiyo shimo.
Naona hiyo shimo.
Malik.
Hebu tufike.
Malik.
Ai, huko ni kaa yuko. Tupandeni tu na huko juu.
Niko
Tupandeni na huko juu.
lakini Si mali kakutu.
Mm.
Hata kama alikuwa kwa hii shimo. Lakini hakuna sana. Sasa hebu tujaribu kuharakisha. Unajua tuliambiwa leo ni ile siku yenye wanamsaka. Jaribu tu kuharakisha. Unasikia sauti?
Hmm?
Unasikia sauti?
Eh.